Gachagua. Wamasai hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi jamii ya Maa tumekuwa marafiki tangu wakati wa John Keen tukiwa Democratic Party, na vile vile tukiwa na rafiki wangu alikuwa wa karibu sana, alikuwa anaitwa George Saitoti. Nyinyi mnajua hiyo siasa, kama ule mzee wa Loitoktok. Tumepiga naye siasa sana kule Loitoktok ya Papai. Lakini mimi siko hapo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hata hiyo one term sikutaka. Sikutaka hata hiyo term, one term. Si mnajua hivyo? Sikutaka hiyo one term. Yule mtu aliletea sisi one term, mlima hii yote na Kenya hii, ni huyu mzee mnaona kwa huyu. Hapa mlima yote tulitembea akatulima, na tukiwa na serikali na tukiwa na vitu vyote na tukiwa na pesa, na akapeleka UDA ikawa ndio inawika hapa mlima. Wacha niseme, kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nafungua TV nikiona mimi nafunga. Nikiona Riggy G anaongea, sisi zote mpaka mama tufunge. Hii mtu ndio alitumaliza. Ninataka kusema hivi. Mimi ni mwanasiasa wa miaka mingi sana. Huyu mzee alikuja na jambo ambao hakuna mwanasiasa Kenya hii ameshatamka. Alikuja akasema, mimi nimekosea Mama Ngina, mimi nimekosea Uhuru Kenyatta, mimi nimekosea nyinyi watu wa mlima, tafadhali munisamehe. Jamani, kama hata sisi tunasema shida ile yote tunayo hapa, si tunaomba Mungu atufanye nini? Mimi ndio nimesema, hata mimi kwa miaka hiyo yote sijasema nisamehewa. Na mimi ni kama hii mzee akisema nimsamehe, mimi nilimsamehe kabisa. Na tulikuwa na shida nyingi wakati alikuwa kwa hiyo serikali. Na sisi kama jamii ya Wakikuyu tukitazama watu yetu, sababu mimi mahali nilifika ya mwisho ni waziri na nikaritaya kwa siasa. Sikuona mwanaume ambao tunaweza kumuunga ama mwanamke mkono akomboe nchi hii ya Kenya na mlima hii yetu. Mimi nataka kusema Your Excellency na Mama Dorcas, you are God sent people to Kenya. Kwa sababu hata wakati ulifukuzwa kuna watu walikuwa wanasema Riggy G ni wa mwezi moja, mpe mwezi moja. Ikaenda miezi mbili. Mama Dorcas bado anaomba. Ikaenda miezi sita. Mama Dorcas bado anaomba. Sasa tunaendelea kama mwaka mama anaomba na bado maombi inasikiwa. Mimi nataka kuhakikishia Wamasai, na ninataka kwanza kusema ni kwa sababu gani mama yangu hakupita kwa Wamasai tuzaliwe Wamasai. Sababu nyinyi ni watu wa heshima kubwa sana. Sana. Huyu mzee na ndio senator, current senator huyu, anasema huyu mzee wetu wa zamani, kama ni watu yetu wa Central hawajui mzee, Hawajui nini, hata hawangerecognize mimi. Kwa hivyo jamii ya Maa ina heshima na watu yote, na haswa na wazee na wa mama na vijana wetu. Na nimekuwa na nyinyi na ninajua hivyo. Niwashukuru hawa viongozi wa Maa wakiongozwa na Senator na Ngogoyo, ambayo na wale wengine ambao walishikilia huyu mzee, ambayo hawa hawakuweka X yeye kwenda nyumbani. Msidanganywe na mtu, ni wakimbizi. Your Excellency, it's your time now.
Asante sana Seneta wetu Oleseki, Mheshimiwa Ngogoyo, waheshimiwa wabunge, wazee, viongozi wetu wa jamii ya Maa, hamjambo. Enda sobabogi, Messi Yesu. Hamjambo viongozi. Mimi niko na furaha tele kukaribisha nyinyi hapa Wamunyoro. Hapa ndio sublocation ya Sagana, Hobe location, Ruguru division, Mathira West sub county katika county ya Nyeri, na hapa ndio nyumbani pahali nimezaliwa, nimeishi, na niko na furaha sana kumwambia karibuni nyumbani. Ya pili, tutoe hii iweke hii iwekwe juu yake. Hiyo Masai mtaniumiza sana. Asante mama. Mimi asante. Nataka kusema hii ni heshima kubwa sana kwangu kama kiongozi. Oh, ya Samburu. Haya.
Asante sana. Asante sana. Thank you. Ehe. Asante mama. Asante sana, thank you. Mimi nataka kusema kwa niaba yangu na mama Pastor Dorcas na watoto wangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Maa kwa ile heshima mumenipatia kunitembelea hapa nyumbani. Hii ni heshima kubwa. I don't take it for granted. Na nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mimi nilituma ujumbe kwa pitia kwa senator, nikaomba viongozi wakuje tuketi, kwa sababu niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mlima Kenya. Na nimekuwa nikiulizwa na wazee kama nimefikisha ujumbe, nikakuwa na kazi mingi. Sasa siku tatu nimekuwa Meru, ndio nikamwambia Senator Seki kwa sababu nitafika jana jioni, wazee na viongozi wakikubali wafike hapa leo Jumatatu ndio niwapatie ujumbe. Sisi watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Sisi ni watu honest na sisi ni watu fair. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo sana na sisi mwaka wa 2007. Tukakuwa na vita, watu wetu wakauawa, watoto wakachomwa kanisani. Lakini Rais Uhuru Kenyatta akatuambia ndio turudishe amani na tupange mambo yetu mbele, tusahau iliyopita, tumsamehe na watu wake, tuketi tufanye kazi pamoja. Akakuja kaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa 2013, akakuwa rais wa Kenya. Akarudi akamuunga mkono 2017, akaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii tukamwambia William Ruto, sisi ni watu ya shukrani, na sisi tutarudisha mkono na tutakuunga mkono ukuwe rais. Hapo katikati wakakosana na Rais Uhuru Kenyatta,